Ulianzia wapi mpaka kufika hapa?
Uchekeshaji nimeanza tangu nikiwa shule ya msingi, lakini nilisogea sana na kuanza rasmi nilipofika shule ya sekondari, shule ya upili, shule niliyosoma, ndipo pale nilianza kazi ya uchekeshaji rasmi.
Unaweza wezaje kuigiza sauti?
Kuigiza sauti za viongozi, kwanza nilianzia, kabla ya kuanza kuigiza sauti za viongozi, nilianza kuigiza watu ndani ya familia, yangu ambayo nimetoka. Lakini baada ya hapo nikasogea zaidi, nikaanza kumuigiza baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nilikuwa nikisikiliza sana TBC.
Hebu tuanzie before hujatoka kwa, kabla hujaenda kwa viongozi, hebu tuanzie kwa familia. Ulikuwa unamuigiza nani? Baba, mama au kina nani ambao ulikuwa unawaigiza hasa?
Nilikuwa namuigiza baba yangu. Nyumbani kwa baba kulikuwa kuna mbwa mmoja alikuwa pale nyumbani. Sasa mzee kila alikuwa akifika pale maskani alikuwa anamshika yule mbwa. Yule mbwa jina lake nimemsahau kidogo. Alikuwa ni mbwa wa jirani. Kwa hiyo alikuwa amemzoea sana baba. Kwa akifika yule mbwa anamlukia lukia mzee, anamfurahia. Kwa hiyo anamuita jina lake pale. Sasa na mimi ikawa akiondoka tu hivi namuigiza. Lakini baadaye nikasogea zaidi, nilivyoingia shuleni nikaanza kuwaigiza walimu wangu wa shuleni pale. Nikawa nawaigiza. Nilipoanza masomo shule ya msingi nimewaigiza, nikawa namuigiza mwalimu mkuu wa shule ya msingi niliyokuwa nikisoma. Na baadaye nilipokwenda Shule niliyosoma sekondari, shule ya msingi nilisoma Kakebe shule ya msingi.
Umesoma wapi?
Na baadaye nilipokwenda sekondari nikaanza kuigiza walimu wangu wa shule ya upili ya sekondari ile ambayo nimesoma, ambayo nilisoma shule ya sekondari ya Igoma. Walimu mbalimbali ambao nilikuwa nikiwaigiza, wanafunzi wa Igoma sekondari wanawafahamu vizuri wale walimu. Kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Sapius. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Samageta, na mwingine alikuwa anaitwa Samakanza na wengine wengi akiwemo headmaster wa shule hiyo. Nilikuwa nikiwaigiza sana pale shuleni.
Okay, kwa hiyo ukatoka kwenye hiyo level ya kifamilia familia, ukaenda shuleni, baadaye ukaenda kwenye level ya kitaifa.
Ndio.
Kwa upande wa viongozi sasa, ulianza kuigiza sauti ya kiongozi yupi?
Nilianza kumuigiza baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nakumbuka nilikuwa mama yangu yeye alikuwa akipenda sana kusikiliza chaneli ya taifa TBC.
TBC.
Sasa wakati akiwa anasikiliza taarifa ya habari pale, mimi nilikuwa nikisikiliza pale karibu kabisa na kufuatilia kwa kina kwamba nini kinazungumzwa, na nikawa napenda sana baba wa taifa alipokuwa akizungumza, kwa hivyo na yeye nikawa namuigiza.
Okay. Kwa hiyo baada ya baba wa taifa?
Baada ya baba wa taifa, aliyefuata sasa ni rais wa awamu ya tano, Daktari hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Ndo na yeye akafuata katika kumuigiza.
Labda tupe orodha ya viongozi ambao una uwezo wa kuwaigiza. Tukianza na baba wa taifa JPM.
Baba wa taifa Ali Hassan Mwinyi, Mkapa, JK, Jakaya Mrisho Kikwete na John Pombe Magufuli.
Yes.
Na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa ni mstaafu, anaitwa Daktari Philip Isdor Mpango.
Daktari Philip Mpango.
Mwanauchumi huyo.
Okay. Kwa hiyo wote unawapiga fresh.
Wote hawa wanawapiga fresh.
Okay, sawa.
Lakini ukiachilia mbali hao, kuna watu maarufu ambao nilianza kuwaigiza huko nyuma kabla ya watu wengine.
Okay. Kama nani vile?
Yes. Brother K, Sasa hapo baadaye nikaja kumuigiza mchungaji mmoja maarufu sana nchini anaitwa Mchungaji Moses Magembe.
Okay, Bishop Moses Magembe.
Yes.
Okay, safi, ongera. Okay. So watazamaji wa Kadushi Media ambao wanakutazama sasa hivi, nafikiri wangetamani kusikia sasa vile ambavyo una uwezo wa kuwaigiza hawa viongozi. Isije kawa tumewaorodhesha hapa alafu ikawa mbwai mbwai.
Na
Tuanze na yupi labda?
Mimi
Angalau kwa ufupi ufupi.
napendekeza wewe uchague tuanze na yupi alafu tufanye hapa.
Hebu tuanze na JPM.
Na mimi niseme tu kwamba kwa kweli nimefurahi sana kuwepo hapa na kuzindua hii Kadushi Media. Nimekuwa nikifuatilia tangu nilipokuwa kule Chato, nimekuwa nikiiona kwenye YouTube, lakini leo hii nimekuja hapa ili kusudi niweze kuzindua rasmi, na uzinduzi huu utafanikiwa kweli. Na mimi niwapongeze sana Kadushi Media kwa kazi nzuri mnayoifanya. Ni kazi nzuri ya kujenga Tanzania yetu. Ni lazima twende mbele.
Unaikumbuka moment fulani hivi JPM alishawahi kwenda pale Butimba, kwenye gereza la Butimba. Akakutana na wafungwa pale akaongea nao, na kuna afisa mmoja askari ni kama walipishana fulani hivi. Unaweza ukaichapa ile?
Ile naikumbuka vizuri.
Au zile za ziara pia.
Mzee.
Unakuta ameenda kwenye ziara alafu wakandarasi, wasaidizi, wakurugenzi wanakuwa wamezingua. Hebu tupe moja hiyo JPM.
Hebu wewe, hebu njoo hapa. Ehe. Unamfahamu huyu? Na kuuliza jibu wewe. Sasa kwa nini umechelewesha? Mimi nahoji tu, kwa nini umechelewesha? Badala ya kupata dhamana hapa, amekaa kwa muda mrefu, alafu unakuja kujibu hapa. You are foolish. Pumbavu sana wewe. Toka hapa. Watu wa ajabu kweli. Ndugu zangu mnisamehe kidogo ndugu zangu. Haiwezekani tunakuwa na watumishi hawa wazembe. Kwa hiyo wewe umekuja hapa ili mimi nimekuja hapa ili nikuinue. Ndugu zangu, mimi nazungumza haya kwa uchungu sana. Na nawaeleza haya kwa sababu mimi nawapenda sana Watanzania. Haiwezekani nchi hii ichezewe na watu wa ajabu kweli.
Wow, tisha kinoma noma. Tumchape JK.
Unajua mimi nilipokuwa pale Msoga nafanya na shughuli za kilimo. Sasa pale huwa kuna ng'ombe pale wanafuga madume ndo wanauza, lakini majike majike kuna rafiki zangu hawa yanasaidia kuzalisha zalisha, yanakuza kuza. Kwa hiyo katika kuendeleza kizazi cha mifugo hii ndio nayo.
Wow. Tumchape nani mwingine? Hebu tumchape baba wa taifa.
Sasa nataka niwaeleze Watanzania katika nchi yetu ya Tanzania. Now you know, ujinga, mjinga akiambiwa imekwisha. Na ujinga ni foolishness, ni ignorance. Sasa ujinga akiambiwa inakwisha. Now you know, upumbavu ni sifa. Sasa upumbavu ni sifa, ni kipaji kama urefu na ufupi.
Kuna moment moja baba wa taifa alikuwa pahala fulani hivi, nafikiri alikuwa anawafunda baadhi ya viongozi, akawa anaongelea swala la viongozi ambao wananunulika. Akawa anasema wenye tabia za umalaya umalaya. Ichape hiyo.
Sawa. Baba wa Taifa alisema hii kauli alipokuwa akiwafunda viongozi. Alisema hivi na nukuu,
Tunao wanasiasa si wengi, lakini wapo wana tabia za kimalaya malaya hivi, wananunuliwa.
akiulizwa bana, hii ngapi bana?
Ni mercenary, mercenary, mercenary. Sasa viongozi hawa sasa mwaka mmoja wapo Kongo pale, kuna wanajeshi wako Kongo pale, ni mercenary, ni mercenary, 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 mercenary.
Noma sana. Hebu tumchape saa Dr. Samia.
Nashukuru sana. Kazi na utu, ndugu zangu. Kwanza niseme kuwa wakati na kamata nchi hii, tulikamata kwenye hali mbaya. Nchi yetu ilikuwa, kwanza tuliondokewa na kiongozi wetu, lakini pili, nchi yetu ilikuwa imeshuka kiuchumi, ilikuwa katika hali mbaya ya uchumi. Sasa tukapambana kuitoka kwenye hali ile, kuanza kupandisha kutoka kwenye hali ile tuliokuwepo mpaka kupata imani na wananchi, kwenda kuanzisha umoja wa kitaifa. Tukawaita wale waliokuwa nje na kwengine huko, tukawaweka pamoja. Sasa tukaanzisha taifa letu likawa taifa moja. Kwa hiyo niseme kuwa Tanzania hii ni Tanzania tajiri sana, na tunaweza kufanya bila kutegemea watu wengine.
Wow. Unaweza ukatuchapia moja aloipiga siku za hivi karibuni, labda akikemea ama akiwaaminisha Watanzania kutakuwa na machafuko.
Ndugu zangu, unaipangia Tanzania cha kufanya, Tanzania ifanye hiki, Tanzania ifanye hiki. WHOAREYOU? WHOAREYOU? Tanzania ni nchi inayojitegemea. Nchi yetu haiwezi kupangiwa cha kufanya. Ndugu zangu, hawa wanaosema kwamba kutakuwa kuna hiki tutawapa hiki, hapana, hapana ndugu zangu. Nchi yetu inaongozwa kwa katiba na sheria. Hatuongozwi kwa kusema nani kafanya hiki, nani aseme hiki. Hapana. Nimeapa kulinda katiba ya Tanzania na kuitetea. Kwa hiyo lazima tutaongoza nchi yetu kwa misingi na katiba ya Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ndio nilotaka kusema. Kwa anapokuja mtu anasema kwamba tuongoze nchi hivi tunavyotaka, hapana. Nchi yetu itaongozwa na Watanzania wenyewe.
Unaweza ukanieleza pia, tumewapiga of course viongozi Mwanza kuna mkuu wa mkoa pia Saidi Mtanda.
Naam.
Nimekuona mara kadhaa pia kwenye baadhi ya event ukimchapa yule. Hebu tuchape moja hiyo alafu tuweze kumalizia mazungumzo yetu hapa. Nataka uipige moja. Kuna pahala alikuwa Sengerema kama sikosei, na juzi kati hapa alikuwa pia akizungumza na vijana kuhusiana na fursa zilizopo ndani ya mkoa wa Mwanza, kuhusiana na vijana ambao wanawafollow wasanii, viongozi wa wafollow ikiwemo yeye.
Sasa mwandishi, unataka kunigombanisha na mkuu wa mkoa. Lakini kwanza niseme kwamba kwenye mkoa huu wa Mwanza tunazo fursa nyingi sana kwenye mkoa huu. Lakini mkoa wetu huu tunajivunia kuwa na amani. Sasa kwenye mkoa huu wa Mwanza, kwanza ni wangapi waliomfollow mkuu wa mkoa? Nikiuliza hapa waliomfollow mkuu wa mkoa ni asilimia kama 10. Lakini waliomfollow Prince Dube hapa ni wengi. Na waliomfollow Dulla Makabila ni wengi.
Siku moja nilimleta Dulla Makabila, na Dulla Makabila akawa anawaambia nyosha mkono juu, shusha chini, haya tunakwenda kushoto, tunakwenda kulia. Lakini Dulla Makabila alivyoondoka, nikawaita vijana kwa ajili ya fursa, walikuja vijana 200. Sasa nikajiuliza hawa watu vipi? Alafu wanasema mkoa wetu wa Mwanza hauna fursa. Lakini mkoa huu niwaambie una fursa nyingi, na mkoa huu ndio unaongoza kwa mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana mnifollow mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda, ambapo utaona fursa nikiposti mara kwa mara kwenye peji yangu. Na bahati nzuri huwa najibu comment zile ambazo na ujumbe naotumiwa, na ninawapa wahusika na waelekeza wanipatie majibu, na huyo mtu afanyiwe, atatuliwe changamoto yake.
Wow, big up sana. Credit unapata kwa watu ambao unawaigiza sauti, kama ulishai kuzipata unaweza ukatuambia?
Ninapata kwa mfano wakati wa uhai wa hayati Dr. John Magufuli nilizipokea. Lakini pia
Ulizipokea kutoka kwake?
Nilizipokea ndio. Lakini pia
Moment ilikuwaje?
Nilifurahi sana.
Yaani moment ilikuwaje? Yani ulizipokeaje? Yani kulikuwa na event ukafanya likiwepo ama ilikuwaje?
Yes, yeah, ilikuwa hivyo.
Ilikuwa ni wapi?
Ilikuwa ni, nakumbuka ilikuwa ni Iringa ile, kitu kama Iringa na Mwanza. Ilikuwa Iringa na Mwanza ile. Sasa wasaidizi wake wale wakaniambia kwamba fanya kitu kizuri, Mheshimiwa Rais amependa, hivyo. Kwa hiyo nikawa hiyo ikanitia moyo zaidi.
Okay.
Lakini pia Mheshimiwa Saidi Mtanda naye siku moja tukiwa katika wiki ya maadhimisho, ilikuwa ni wiki ya maziwa, akaniambia nilipoigiza sauti za viongozi, baadaye akasema kwamba huyu ameigiza sauti za wengine, ya kwangu haiwezi. Baada wakati wa kuhitimisha kilele cha wiki ya maziwa, nikamuigiza Saidi Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Saidi Mtanda akafurahi sana, akacheka sana, akasema hongera sana, sikutegemea kama utaniigiza.
Wow. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Hii imekupa nafasi gani sasa kwenye maisha yako?
Kwanza hii imenipa nafasi ya kuwa kwa sababu hiki ni kipaji na kipaji ni fursa. Kwa hiyo ni moja kati ya ajira nilionayo.
Kwa simu huwa zinaita.
Simu huwa zinaita.
Okay.
Yeah.
Simu zinaita katika matukio yapi hasa?
Matukio yote ambayo yanakuwa aidha ni matukio ya kiserikali, pengine matukio ya watu wanafanya mahafali, watu wanafanya ndoa zile kubwa, wanafunga ndoa, sherehe za harusi zile kubwa, lakini pia watu wanakuwa wanafanya sherehe mbalimbali, wanatafuta mchekeshaji makanisani huko kwenye hafla za ibada, lakini pia kwenye sehemu za Waislamu wakiwa wanafanya shughuli zao pia, yani sehemu mbalimbali napata mialiko.
Sawa, mimi nikushukuru sana, hongera kwa kazi kubwa, kwa talent kubwa. Tukiwa tunamaliza maliza hapa mazungumzo yetu, labda kwanza ningependa kufahamu mna umoja, maana kuna wale kuna yule JK, kuna nani mwingine, kuna washikaji nafikiri kama mpo mnaojulikana ni hata Oscar Nyerere.
Oscar Nyerere, he's my brother.
Sidhani kama mnafika hata 10 au mko wengi sana.
Mimi nawafahamu na tunawafahamiana. Mimi na tunawasiliana. Namfahamu Oscar Nyerere, namfahamu JK Comedian, namfahamu Pao Majaliwa. Hao ndio ninawafahamu.
Kuna yule Baraka yule.
Na Abu. Yes, na Baraka Magufuli, na Abu. Hao ndio ninawafahamu.
Abu Babu Ayubu.
Babu Ayubu, yes.
Yes, tena yule mkongwe yule.
Wote yule mkongwe yule mshua wetu.
Mna group hata labda pengine au group hamna?
Tuna group. Zamani kulikuwa kuna issue ilikuwa inaitwa Wahenga. Ile Wahenga ikafa.
Okay. Ndio ilikuwa jukwaa la kuwakutanisha mnaoigiza sauti za viongozi.
Ndio. Ndio.
Okay. Safi sana. Sasa tukushukuru sana Kadushi Media.
Nashukuru sana pia kwa muda ambao umeweza kunipatia.
Social media unapatikana kwa majina yapi?
Instagram napatikana kama MC_Alman. Na Facebook pia napatikana kwa Alman Magufuli, lakini pia kwa TikTok napatikana kama Alman Mzalendo.
Okay.
Yeah. Subscribe, share, like, comment Kadushi Media.